Yes, karibuni tena katika Kili Chat Show, ikiwa tunafuatilia msimu huu wa Nani Mtani Jembe. Leo tunao wageni wetu wengine, tutakaa nao kujua hisia zao katika mchezo wa mpira wa miguu kwa timu za Simba na Yanga, kikwetu kwetu zaidi, kitanzania zaidi, hapa hapa katika Kili Bar. Kama mtakumbuka, kuna jinsi moja tu ya kuifanya timu yako iweze kuwa bingwa wa Nani Mtani Jembe, ni ya wewe kupiga kura unapokunywa bia ya Kilimanjaro Premium Lager, ile namba ya siri iweke kwenye ukurasa wa message kisha itume katika namba 15415. Nani Mtani Jembe ni mechi ambayo inakuja kwa udhamini mkubwa kabisa wa Kilimanjaro Premium Lager, mdhamini mkuu wa Simba na Yanga. Na safari hii katika kipindi hiki tutaendelea kufuatilia matokeo kadri yanavyokuja. Kama sasa unaweza kuona katika screen yako jinsi msimamo ulivyo sasa hivi, nani ana points nyingi za Nani Mtani Jembe, na unaweza kuendelea kuwapigia kura Simba au Yanga waendelee kukusanya pointi nyingi na hatimaye wapate ushindi. Tunafuatilia zaidi pia katika mtandao wetu wa Facebook na Twitter kama inavyoonekana katika screen yetu, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya kililager.com ili kuweza kupata updates moto moto pamoja na zawadi mbalimbali ambazo unaweza kuzipata katika shindano hili tukiwa tunafuatilia Nani Mtani Jembe. Moja kwa moja katika show yetu leo nitawatambulisha wageni wetu ambao ni pamoja na mwimbaji wa R&B kutoka hapa Bongo, hodari wa Bongo Flava, tafadhali tumpokee Ben Pol.
Asante sana. Asante.
Na mgeni wetu mwingine ni hodari mtangazaji wa TV na pia mtu ambaye anafuatilia na kuchambua michezo, si mwingine anaitwa Patrrick Nyembela. Tafadhali karibu.
Simba. Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Niambie.
Patrick,
Naam Gadner.
mshabiki wa Simba Yanga?
Rangi inayopendeza zaidi.
Ben Pol, unashabikia Simba au Yanga?
Yanga oye!
Okay, kwa sababu tumeshafahamu timu zao Simba na Yanga, na sasa tutakwenda moja kwa moja kuwapa ile challenge yetu ya quiz ambayo kama mnavyojua utaratibu wake. Tukiuliza swali, anayejibu atapiga filimbi kwanza. Atakayepiga filimbi wa kwanza tutampa nafasi ya kujibu. Akipatia anakusanya point, akikosea tunampa yellow card, na akikosea mara ya pili tunampa red card ya kuwa ameshindwa. Yule ambaye ataibuka na pointi nyingi ndo ataiweka timu yake nafasi nzuri zaidi ya kuwa Nani Mtani Jembe mwaka huu. Tuko tayari jamani? Swali la kwanza. Nafikiri tushike kabisa filimbi yetu.
Babu, usiguse nyekundu.
Swali likiisha ndo unapiga filimbi.
Mbona umeweka filimbi mdomoni?
Rangi.
Swali la kwanza. Timu ya Simba ilianzishwa lini? Ben Pol.
Timu yao ilianzishwa mwaka 1936.
Swali la pili, Yanga ilianzishwa mwaka.
Timu yenu ilianzishwa mwaka 1935.
Swali jingine. Maneno ya wito ya timu ya Simba ni nini? Okay, Ben Pol.
Nguvu moja.
Makofi. Swali jingine. Pale Yanga mchezaji gani anavaa jezi namba 10? Patrick.
Jason Tegete.
Inaonekana kama leo itakuwa nguvu sawa hapa. Nani anavaa jezi namba 10 Simba? Ben Pol.
Shabani Kisiga.
Kipa wa Simba anaitwa nani?
Ivo Mapunda.
Swali jingine, Yanga imeshinda mara ngapi Tanzania Cup? Ehe.
Mara 4.
Bwana makofi.
Swali jingine, Machinga alikuwa anaitwa nani?
Tulia. Mohamed Hussein Daima.
Swali jingine, Juma Kaseja kacheza Simba na Yanga, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Mshindi wetu ni Ben Pol. Na sasa tukiwa katika Kili Chat Show tutapata ujumbe kidogo, na baada ya ujumbe tutarudi kwenda katika shindano jingine la Kili Football Challenge. Karibuni sana.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii Kili.
Fungua akili na uburudike, uburudishe ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo batabatani ni kwetu, mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, Kili yatupa burudani, shika kili mkononi, mpira tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke,
Muziki wetu kikwetu kwetu, ina ladha yake.
Ruka, karibuni wote tufurahi wote. Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Asante. Asante sana. Tupo katika Kili Chat Show tukifuatilia mechi ya Nani Mtani Jembe katika msimu huu wa mwaka 2014. Tupo na Ben Pol pamoja na Patrick na tutakwenda sasa moja kwa moja katika Football Challenge. Mmoja atakuwa upande wa Yanga, mmoja atakuwa upande wa Simba. Tuangalie nani atakuwa mshindi wa siku hii ya leo ya Football Challenge. Karibuni sana hapa. Ni rahisi. Wachezaji wa Yanga wa njano, wachezaji wa Simba wekundu. Mchezo una magoli matatu. Atakayefunga magoli mengi katika hayo matatu ndio mshindi wetu. Hakuna draw. Ngoma ianze.
Watu tumtumie nani? Okwi zaidi. Eh? Tumtumie Tambwe.
Yanga wako pale.
Ah, basi no set.
Wachezaji wa Simba wanashambulia lango la Yanga. Okay. Mpira umearrive katikati. Ndio.
Ah, huko vizuri. Kumbe mimi nilikuwa nakuangalia vibaya vibaya tu ndugu yangu.
Goalkeeper anaokoa pale.
Vipi tena?
Goalkeeper Yanga
Mbona nachukua time mimi na wewe? Tuanze tuanze.
Ewa. Ewa.
Bwana tuanze goli. Tuanze goli, tuanze goli.
Ndio. Hatari pale lango la Simba pale. Beki anajaribu kuokoa. Goli. Simba anaongoza.
Tumalize haraka haraka.
Mpira unakuja kati.
Tumalize. Kama mwizi eh?
Bana, hujadumbukiza mkono kweli wewe?
Bwana Okwi ndo yaani hii ndio Okwi atakayokuwa anafanya yani.
Referee nipo naona hapo. Haya.
Bwana bakia nani? Kiongela.
Rangi ya mwisho.
Eh? Kiongela bakia. Haya. Tumalize. Kisiga. Kamtaja mwenyewe alafu.
Katikati mpira uko pale. Bwana. Mabeki wa Yanga wanaokoa. Striker wa Simba anashambulia.
Tavua jezi tutakabidhiana baadaye. Good game.
Karibuni tiketi.
Ewa kabisa. Fair play. Fair play, fair play.
Wewe twende.
Okay. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Sikujua kama Ben Pol unafuatilia masuala ya mchezo wa mpira wa miguu.
Nafuatilia tu.
Umeona eh? Na ni lini unakumbuka ulianza kuwa mshabiki wa Yanga na kwa nini?
Nikiwa na miaka 17, 16, lakini kipindi cha mwaka jana na mwaka huu kidogo kwa sababu ya shows na kusafiri na nini, ndo kidogo nimekuwa sio muhudhuriaji mzuri, lakini kufuatilia kama kufuatilia, nafuatilia.
Ndio. Ndio. Unafuatilia. Na wakati unapata muda wa kufuatilia, ni vituko gani unafanya kwenye kushangilia mchezo hata kama sio uwanjani?
Kujambisha.
Bwana, hongera sana, watu wanakupa sifa sana kwamba ni hodari wa R&B hapa Bongo.
Asante sana, nashukuru sana.
Na ni wanamuziki gani wa kimataifa walikuvutia mpaka ukafikia hali hii?
Wanamuziki wa kimataifa ambao wamenivutia kuna John Legend, kuna R. Kelly, kuna Babyface, kuna pia wakina Two Face wa Afrika na watu kama hao.
Unafuatilia kidogo muziki Patrick?
Yeah, muziki nafuatilia sana.
Ben Pol unamfahamu vizuri, hodari. Okay.
Sana, tunamfahamu sana, na uzuri mmoja ni kwamba show zote Kili Tour imekuwa inaangukia kila sehemu ambayo Ben Pol anakuwa na show, mimi ndio nakuwa producer hiyo show ya huko.
Okay.
Kwa hiyo tupo vizuri. Alafu tatizo lingine, uzuri mwingine ni kwamba tunatokea mkoa mmoja, tunaongea lugha moja.
Okay. Kwa gani? Na sasa tutatoa nafasi kwa wasikilizaji pamoja na wafuatiliaji wa Kilichats Show ambao wameingia kwenye mtandao wetu kwenye Facebook pamoja na Twitter. Maswali yao tuweze kuyasoma, Ben Pol aweze kusikia. Kuna mmoja anaitwa Ismail Losini anauliza, mziki wa Ben Pol ni R&B au Bongo Flava?
Unajua hapo kuna contradiction kidogo kwenye Bongo Flava ni nini, kwa sababu mimi binafsi naitafsiri Bongo Flava kama mchanganyiko wa muziki tunaofanya, especially sisi wasanii tuliochipukia. Ushafahamu? Kwa hiyo kwa maana ya kijumla mimi nafanya Bongo Flava.
Sawa sawa.
Lakini kwa maana ya ukisha break down sasa Bongo Flava ndio utakutana na R&B ya Bongo ambayo ndio mimi nafanya. R&B ya Kiswahili labda unaweza ukasema, lakini iko ndani ya Bongo Flava.
Brano Abraham anauliza, what is your most embarrassing moment that happened on stage? Ameuliza kwa Kiingereza hiyo. Nataka kujua ni kitu gani ambacho kibaya kilikutokea ukiwa kwenye jukwaa.
Nafikiri show yangu ya kwanza kabisa ilikuwa kwenye club za hizi club za hapa Dar es Salaam.
Sawa. Ilikuwa wapi? Ilikuwaje?
Nafikiri pia kwa sababu ya ugeni wa kwenye jukwaa, nilikuwa na nyimbo kubwa Nikikupata ilikuwa imeshaanza kufanya vizuri video yake na nini.
Ndio.
Umeona, lakini nilikuwa sijafanya show, na ile ilikuwa show yangu ya kwanza. Nadhani pia nilikuwa nimepooza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani watu walikuwa hawarespond kabisa, yani kama wanataka show iishe fulani.
Ndio. Okay.
Afu nilikuwa na wimbo mmoja, yani umeimba wimbo mmoja, yani hauna hata wimbo wa kufidia. Unajua kwa mfano sasa hivi ukipiga maneno maneno kama watu wameboreka, unajua naweza nikapiga Samboira hapa watu wakaamka.
Okay.
Umeona, lakini by the time nilikuwa na wimbo mmoja tu. Kwa hiyo usipoupatia huo wimbo inabidi uondoke na aibu zako ushuke chini.
Ndio. Asanteni sana. Ben Pol, makofi kwake. Unaweza kuwa nawe ni mshiriki wa kuuliza maswali na kuja katika Kili Bar kuhudhuria kwenye Kilichats Show. Ingia kwenye mtandao Facebook account yetu pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kuingia katika kililager.com/nmj kupata habari moto moto kuhusiana na Nani Mtani Jembe pamoja na show ya Kilichats. Sasa tutapata maswali kutoka kwa watu ambao tuko nao hapa. Jamani, nani mwenye swali? Karibu sana.
Mi napenda kuuliza swali kwa Ben Pol. Kwanza kabla ya kumuuliza, nafurahi kukutana ana kwa ana kwa sababu nimekuwa nikiambia mtani nafanana naye, kwa sina uhakika. Nafurahi kukutana na mtu ambaye nilikuwa nafanana naye.
Pacha, kwa sababu wewe ni pacha yangu utajishindia miwani baada ya interview.
Swali langu linaenda hivi.
Mwaka jana katika mechi ya Mtani Jembe, Simba tulikuwa hatupo vizuri sana. Yaani tulikuwa kiasi fulani tumenyong'onyea sana. Na Yanga walikuwa hapo juu sana hata katika morali yao. Wewe kama shabiki wa Yanga, ulikuwa katika hali gani katika kushangilia? Kwa sababu umesema kwamba mko mnajambisha. Sasa wewe katika hali gani na baada ya kufungwa ulikuwa katika hali gani?
Baada ya kufungwa.
Swali langu ni hilo tu.
Unajua mara nyingi unapofungwa kwanza utani unakuwa hauna nafasi. Yaani utani kwa maana labda sijui mtu amekutizi hivi hivi, unajifanya unaongea vitu serious tu. Mipango ya ujenzi. Unajua mipango ya ujenzi, ada za shule na nini. Umeshafahamu? Kwa hivyo ndio inavyokuaga, ndio huaga njia yangu ya kujipa nafuu kidogo au kupata relief. Naanzisha story ambazo ni conscious, yani mambo kama hivyo nimekwambia, ujenzi, umeona mipango ya ada za shule, umeona miundombinu na vitu kama hivyo.
Asante sana. Okay, hebu tupate dakika kidogo ya kuangalia kazi ya Ben Pol.
Hey, yeah. Wabaya wote walosema we ufai, kikutana nao wananione yani shai, natamani niseme bye bye.
Video ya Ben Pol na Nichora inaonekana mnatumia gharama sana kuandaa hivi vitu. Inawalipa kweli? Inawalipa?
Inalipa na unajua ukiwa positive inakulipa. Kuna watu wengine wanaweka, lakini kwa sababu labda unakuwa hauamini kama itarudi, inakuwa hairudi kweli. Kwa hiyo unachofikiria ndio kinachokuja. Ukiweka labda let's say 10M ukasema I hope nitapata labda 30M, unaweza kupata hata 25M au 20M. Yaani ukiwa positive inakuja kuwa positive.
Asante sana Ben Pol pamoja na Patrick kwa kuja katika Kilichats Show leo. Jamani, tuwapongezeni kwa kazi zao kubwa nzuri wanazofanya. Tupate mapumziko mafupi nami nipate Kilimanjaro Lager, halafu turudi kuongea na Patrick katika Kilichats Show.
Bibi, zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii Kili.
Fungua akili na uburudike, uburudishe ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo bata batani, ni kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, Kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke.
Muziki kwetu kikwetu kwetu, ina ladha yake.
Ruka, karibuni wote tufurahi wote. Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Okay, thank you. Karibuni tena katika Kilichats Show tukifuatilia mchezo wa jadi Nani Mtani Jembe. Hivi ninavyozungumza promotion ya Nani Mtani Jembe inaendelea mitaani kwetu huko. Kwa hiyo hakikisha timu yako umeipa ushindi wa fedha taslimu shilingi milioni 80 na tuachie ile milioni 20 wakaishindanie pale uwanjani. Ukinywa bia ya Kilimanjaro Premium Lager, kisoda kina namba ya siri. Namba ile iweke katika ukurasa wako wa SMS na ututumie kwenda 15415. Anayetuma message nyingi zaidi anapata nafasi ya kualikwa kuja kuangalia mechi ya Nani Mtani Jembe itakapofika mwezi wa 12, na pia zaidi ataalikwa hata hapa kushiriki pamoja nasi. Na hivi ninavyozungumza tayari tunaye moja kati ya wafuatiliaji wa promotion ya Nani Mtani Jembe, ametuma SMS nyingi zaidi. Tutafanya juhudi za kumpigia tuzungumze naye hapa hapa katika Kilichats Show.
Halo.
Halo Oscar Masawe.
Halo.
Habari ya saizi ndugu yangu?
Salama.
Umeshiriki kwenye promotion ya Nani Mtani Jembe?
Ndio.
E bwana, leo tunakupigia simu kukutaarifu wewe ni mshindi wetu mwingine ambaye utakuja kuangalia mechi hapa Dar es Salaam. Uko wapi sasa hivi?
Nipo Mbezi.
Okay, tutakupigia simu kukuelezea vizuri jinsi ambavyo utaweza kuipata zawadi yako, lakini wewe ni mshindi wetu kwa siku hii ya leo. Hongera sana. Oscar,
Naam.
wewe unafuatilia timu gani, Simba au Yanga?
Yanga.
Naona Yanga wenzio wanakushangilia hapa. Sasa hebu chagua namba kati ya 1 mpaka 30.
7.
Namba 7. Oscar, basi elewa kwamba wewe ndio mshindi wetu na tutakupa mtu wa kukusindikiza katika mechi ya Nani Mtani Jembe. Okay, hongera sana bro. Oscar amechagua siti namba 7 ambaye ni nani? Siti namba 7. Angalia kwenye siti yako. Hivi pale uwanjani kuna sehemu wanaweza kukaa pamoja mshabiki wa Simba na Yanga?
Oscar ni Yanga.
Unajua Oscar Yanga kachagua VIP ile ambayo ni ya Simba kidogo ina ustaarabu.
Oscar ni Yanga.
Haona Natania. Hawavui jezi pale.
Sio kweli. Sio kweli.
Haya bwana, kae upande wa Yanga.
Okay, na sasa ni wakati wetu wa kuzungumza na Patrick. Bana, mimi ninakufahamu kwamba ulikuwa unacheza mchezo wa mpira wa kikapu. Uliingiaje kwenye ushabiki wa football hasa Simba?
Wakati nacheza mpira wa kikapu tayari nilikuwa katika ushabiki.
Sawa.
History inajionyesha wazi. Wakati mzee wangu akiwa Tobacco Authority Morogoro, ndio kama unakumbuka kuna timu ya kwanza kabisa ya vijana wenye umri chini ya miaka 16 walipelekwa Sweden kwa miezi 6.
Ndio. Ndio. Sawa.
Wakiwemo Zamoni Mogela, Ahmad Amasha, Omari Hussein na wachezaji kama hao.
Ndio.
Mzee wangu alikuwa ni mshabiki wa Simba na ulikuja kutokea mgogoro mkubwa baada ya baadhi ya wachezaji kutakiwa na Simba, wengine wakatakiwa na Yanga.
Okay. Ndio.
Amasha, Omari Hussein, Charles Boniface Mkwasa wakapelekwa Yanga, wakina Mogela wakaja Simba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa ni Simba tokea wakati huo, na mzee alikuwa ukuti kitu cha rangi ya njano ndani ya nyumba yetu.
Bwana.
Kwa hiyo Simba ulikuwa tokea nikiwa mdogo.
Mara chache ninazoenda uwanjani na kukuta uko pale katika siti ambayo naambiwa unaenda kila siku. Unashangilia vipi timu yako?
Kuna sehemu mbili, kwa sababu kwa ethics zetu kama waandishi wa habari huwa hatutaki kuwa na side yoyote unapofika pale ndani ya uwanja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanatafuta sehemu neutral ambayo itaniwezesha kuangalia mpira na baadaye kuweza kuuzungumzia mpira.
Ndio.
Lakini ninapotoka pembeni kama tunavyokaaga Gadner, of course ni ukweli ambao hujafichika kwamba Tanzania kuna timu mbili ambazo lazima utashabikia, ingawa kuna ya tatu imetokea sasa hivi, lakini kwa hizo mbili ni lazima utaongelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nakaa sehemu ambayo haina vurugu, na ni sehemu hiyo hiyo kweli kama ulivyosema kwamba siwezi nikakosa sehemu hiyo, nikuta umekaa huwa nanuna.
Ndio bwana.
Yeah? Lakini sehemu ile ambayo naweza nikaona mpira kwa umakini na bila kuwa na vurugu ya aina yoyote, ili baadaye ninapokuja kwenye kipindi niweze kuzungumza bila kuhadithiwa.
Okay, wewe ni mchambuzi wa michezo, lakini pia ni mfuatiliaji wa timu ya Simba. Sasa ukiwa umekaa kwenye dawati lako la michezo, unawezaje kuisifia Yanga inapofanya vizuri kwenye mechi dhidi yao na Simba? Unapata ugumu wote?
Sipati ugumu kwa sababu hata waliokaa hapa leo hii ndio wamegundua mara ya kwanza mimi ni Simba.
Ndio.
Hamna ambaye anagundua. Na huwa tunafanya balancing story. Ndio maana katika watu wachache ambao wanaweza kaingia Jangwani kafanya interview muda wote na kutoka ni mimi. Naweza nikaingia Msimbazi muda wowote na kufanya interview muda naotaka. Kwa sababu unajua unapokuwa na hizi timu mbili, kinapotokea cha uongo ama kinachotokea kibaya lazima ukiongelee na ukifuatilia uongelee ule ukweli.
Ndio.
Na kinapotokea kizuri unakisifia. Kwa hiyo balancing ya story huwa ni kitu kirahisi. Mpira ule pale unachezwa, kila kitu unacho on desk. Kwa hiyo unapofanya editing ni kwamba unachukua kile ambacho utakiongelea. Na hiyo inasaidia hata audience kama walikuwa wanabishana kwenye kitu fulani, wanakuja kuona uhalisia pamoja na maelezo ya kile kitu kilichotokea.
Okay. Hebu tumia utaalamu wako kutuambia mechi ya Nani Mtani Jembe, hasa ukiwa tayari umeshaziona sasa hivi Simba na Yanga zilivyojitayarisha na zilivyoanza ligi. Unadhani nani ana nguvu ya kushinda Nani Mtani Jembe na kwa nini?
Ukiwa mfuatiliaji mpira mzuri sana wa timu hii Simba na Yanga, huwa ni vigumu kutabiri nani mshindi katika mechi zile.
Ndio.
Sababu ni kwamba Timu mojawapo inaweza ikawa weak kuliko nyingine, lakini ikaibuka mshindi. Tunaweza tukaangalia mifano miaka michache tuliyopita. Simba ilikuwa very weak, wakaibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Yanga kama mnakumbuka. Ikaja ikatokea tena, nafikiri mfano imeangukia Simba. Simba tena ikaja ikiwa chini ya Patrick Lewing, yule kocha Mfaransa, ilikuwa weak.
Ndio.
Yanga mpaka half time wakaongoza goli 3, lakini mpira uliisha kwa sare ya bao 3-3. Unaelewa? Kwa hiyo mechi za hizi timu huwa ni ngumu mno. Na kama unakumbuka miaka mitatu iliyopita au minne, rafiki yangu Jide aliwahi kufanya sherehe ya kuwapongeza Yanga. Simba waliingia wakiwa ni wazuri zaidi, lakini wakafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza katabiri kwamba Simba au Yanga nani anaibuka mshindi katika mtani jembe zaidi ya dakika 90 au matuta atakayopigwa.
Nafikiri hivyo ndivyo ilivyo kwa mechi zote za utani wa jadi. Okay, tukiwa katika Kilichats Show, usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Twitter upate nafasi ya kuuliza maswali na kuja moja kwa moja katika Kili Bar kujiunga nasi. Na sasa hivi kuna moja kati ya wafuatiliaji wameuliza swali kutoka kwenye Facebook, angependa kujua kitu kuhusu kwako Patrick. Anasema kama ungepewa nafasi ya kujifunza mchezo mwingine yoyote zaidi ya hii unayojua ambayo ni basketball na football, ungejifunza nini?
American football.
American football. Kweli?
Kabisa.
Bongo.
Yeah. Kabisa.
Asante sana. Msisahau pia kutembelea website yetu ya kililager.com/nmj. Pale utajua habari moto moto kuhusiana na mechi kubwa inayokuja ya Nani Mtani Jembe. Na sasa tutatoa nafasi kwa ndugu zetu ambao wako hapa nao waulize maswali. Kuna mwenye swali lolote kwa Patrick? Okay, karibu.
Okay. Asante sana. Mimi ningependa kuuliza swali dogo tu. Hivi huwa unapataga vipi zile zengwe zako zile?
Ni mizengo gani anazungumzia?
Okay, Zengwe ni kuna segment ya mwisho kwenye kipindi ambayo cha Fire Sport ambacho tunaangalia. Mara nyingi unavyoingia na kamera. Sasa tukaingia kama hapa eneo hili la ndani, kuna vitu vingi vinavyoweza kuendelea. Nipe mfano mchezo mwepesi kama ngumi. Unaweza kwenda kwenye ngumi ukafikia watu wote wanaangalia ngumi, lakini mtu uliyekaa naye pembeni hapa anaweza kana ifuatilia ngumi kwa style nyingine. Yaani wakati wale jamaa wanapigana naye anarusha ngumi. Sasa unajua kile ni kituko kuliko hata ile ngumi yenyewe ambayo inachezwa pale.
Katika Kilichats Show sasa hivi kwenye screen yako unaweza kuona jinsi ambavyo tumefikia matokeo ya Nani Mtani Jembe, promotion inaendelea kule mtaani. Hakikisha ya kwamba unaunga mkono timu yako. Kisoda cha Kilimanjaro Premium Lager kina namba ya siri, iweke kwenye ukurasa wa message, itume katika namba 15415 kuiwezesha Simba au Yanga kuchukua kiticha cha milioni 80 na kuwa mshindi wa Nani Mtani Jembe. Lakini usisahau kutembelea kurasa zetu za Twitter pamoja na Facebook, bila kusahau website yetu ya kililager.com/nmj. Karibuni tena wakati mwingine katika Kilichats Show. Naitwa Captain Gadner G Habash. Hongereni jamani kwa